Spika.
Mshabaha kama hiyo iko sawa au haiko sawa au hatua inayofuata ni ipi. Lakini tunaona pia kwamba inatajwa sana, kwani tumeona mchakato uliopita bunge la katiba ilikuwa ni bunge lenyewe linachukuliwa linageuzwa kuwa bunge la katiba. Tumeona pia kwenye wakati wa marekebisho mbalimbali. Je, nafasi ya bunge ikoje na tunaweza tukapitishaje katiba mpya bila au lazima tupitishe kwa kupitia bunge la Jamhuri ya Muungano? Karibu sana Shangazi Fatma.
Asante. Nitaanza kwanza na swali la Tulia Ackson kuchukua fomu wakati bado anagombania kuwa spika wakati bado yeye ni naibu spika.
Yes. Yes.
Tulia ni mwanasheria na ninavyofahamu Tulia alikuwa lecturer University of Dar es Salaam. Kwa hivyo nategemea kwamba katiba yetu kaisoma na anaitambua, anaielewa. Kwa hivyo ninataka nimpeleke kwenye ibara ya 84 ibara ndogo 2 inasema hivi, sema kwa Kiswahili.
Ehe, maana nataka niseme asije akasema hakuelewa. Ulimpiga ki-English. Haya, ehe.
Well, anajua Kienglish very well kwa sababu ukifika university kwa uelewa wangu
Ah, sasa shangazi, lakini hiyo ni British English sasa. Haya, twende tuambie kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili ibara ya 84 ibara ya pili ndogo ya katiba inasema hivi: waziri au naibu waziri au mtu yoyote alokuwa ana wadhifa ilokuwa imewekwa kwa mujibu wa sheria ilotungwa na
Bunge.
bunge hatoweza kuwa kupigiwa kuwa elected. What is elected in Kiswahili?
Kuchaguliwa.
Kuchaguliwa kuwa spika. Kwa hivyo swali ni hili: nafasi ya naibu spika ni wadhifa ulokuwa umewekwa kwa mujibu wa sheria iliyotungwa na bunge? Ndio, kwa sababu katiba yetu imetungwa na bunge na pia ni sheria. Kwa hivyo hawezi yeye kugombania hiyo nafasi ya spika unless of course wanataka kuargue kwamba katiba haijatungwa na bunge, lakini that, I don't know, maybe anataka kusema hivyo kwamba katiba haijatungwa na bunge, pengine anataka kuargue kwamba katiba imetungwa na Special Assembly ya Constituent, I don't know, lakini ninavyojua mimi hata Constituent Assembly inakaa kama bunge
Ndio.
na inakaa kama bunge letu kwa mujibu wa kutunga katiba. So anyway, hawezi.
So sasa kama kwa mfano amesharudisha form, sio tu amechukua form, amerudisha form, lakini hatujaona kama amejiuzulu.
Kama anataka kugombania position ya uspika kwa mujibu wa ibara hiyo niloisoma hapo ya 84, okay, lazima ajiuzulu. Hawezi kuwa na nyadhifa nyingine yoyote ilowekwa kwa mujibu wa sheria iliyotungwa na bunge. Sawa. Huwezi kuwa waziri, huwezi kuwa tuseme ukawa jaji au ukawa katibu mkuu tuseme, au umenelewa eh? Hizi nafasi zote zilokuwa zimewekwa kwa mujibu wa sheria iliyotungwa na bunge, huwezi ukagombea kuwa spika mpaka hizo nafasi unazivua, ujivue hizo nafasi.
Sasa mimi swali langu ambalo nadhani hata Mshabaha ndio alikuwa anauliza kwamba kwa sababu amesharudisha form, ina maana kwamba officially you are in the race, yani umeshaanza kugombea, kwa hiyo tayari wewe umeshapeleka form ili wakuchuje kama una vigezo au huna. Kwa hiyo based on that, kwa sababu alivyorudisha form alikuwa hajatangaza kwamba amejiuzuru nafasi hiyo, hiyo ingetakiwa iwe grounds for disqualification immediately, si ndio?
No, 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 kwa sababu mchakato hauendi hivyo. Mchakato hauendi hivyo.
Ndio, ehe.
Hawarejeshi form bungeni. Mchakato wao unaanza chamani. Umenielewa? Mchakato wao unaanza kwenye chama, halafu chama ndio mimi ninavyoona, kwenye uelewa wangu, unakumbuka juzi Shaka alitoa jana, sijui au juzi, alitoa wito kwa wanachama wa CCM waende kuchukua fomu kugombea nafasi ya uspika. So yeye hajaenda bungeni, kenda kwenye chama chake kachukua fomu ili sasa waanze kwenye chama chao mchakato wa kuchukua kutizama wagombea. Halafu nilivyosoma mie mchakato wao ni kwamba watatizama hizo fomu, wataona nani anakidhi matakwa, halafu baada ya pale watadiscuss watu kwenye central committee yao, and then watatoka na mjumbe wao wataompeleka bungeni. Okay? Kwa hivyo
Kwa hiyo utapendekeza ya, so chama ndio inapendekeza kwamba sisi kutoka Chama cha Mapinduzi tunampendekeza fulani ndio awe okay.
Exactly. Alafu jina hilo litakwenda mbele ya bunge, alafu bunge watapiga kura kama wabunge watapiga kura kama wanamtaka au hawamtaki. Kawaida kwenye huo mchakato, wakati tulivyokuwa na tuseme na process za demokrasia kawaida, of course Chama cha Mapinduzi watakuwa na mikutano ya kicaucus na Chadema na parties nyingine, kwa sababu wanajua kwamba wao ndio wana majority na wanaweza kumweka mtu yoyote, lakini kawaida mtakuwa na discussions nao ili kuwauliza tunataka kumpeleka huyu, mnaona vipi, mtamsupport au hamtomsupport?
What,
Umenielewa? It's kind of horse trading, kwa sababu what you don't want as a party in power ni kumweka speaker aliokuwa hakubaliki kabisa na upande mwingine, kwa sababu then una create ugomvi ndani ya bunge.
Yes.
Unataka mtu aliokuwa anaheshimika na upande mwingine na wanaweza kumkubali. But anyway, the most important thing sasa hivi ni kwamba mchakato umeanza ndani ya Chama cha Mapinduzi na sio na jina lake halijapelekwa bungeni. Okay?
Aha. Yes, sawa. Sasa tukiendelea tunaona kwamba kuna ishu hii ya kwamba bunge asilimia kubwa ni 99 tunaweza tukasema ni CCM. Kwa hiyo hata going forward, iwe ni swala la kupitisha sheria, iwe kama tunafikia kwenye kusema katiba, ni lazima bunge hii ndo lishughulike nayo, ama kuna njia nyingine to circumvent? Kwa mfano kwenye ishu ya katiba mpya, sio lazima bunge lihusishwe.
Well, kwenye katiba mpya you do not need normally, kwenye nchi zilizoendelea actually huchukui bunge ukalifanya Constituent Assembly.